Shakahola, kaunti ya Kilifi, familia nyingi zimejitokeza kutafuta jamaa zao walioamini kwamba walikuwa wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie. Familia moja kutoka kaunti ya Nyamira ikiwa ya punde zaidi kutafuta jamaa zao 11 wanaoaminika kujiunga na kanisa hilo tangu mwaka 2019.
Familia hii inayoishi katika kijiji cha Nyagacho, eneo bunge la Borabu, haikudhani kwamba juhudi za kutafuta wapendwa wao waliotoweka itawafikisha katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi.
Juzi vile tumesikia haya mambo ya Shakahola Malindi, sasa tukaanza kushikanisha hiyo story ya kwamba walikuwa wanasema watumiwe bidhaa hizo Malindi alafu siende Tanzania.
Mishira ambaye hajawaona ndugu zake wawili tangu mwaka 2019 anasema walikuwa wamesema wanaelekea Tanzania kwa maombi bila kusema mengi kuhusu watarudi lini. Lakini waliuza mali yao yote. Ilikuwa dhahiri kwamba hiyo haingekuwa safari ya muda mfupi.
Wote wakiwa, ndugu yangu mmoja akiwa na watoto 4 na mwingine akiwa na watoto 3. So wote kwa jumla ni watu 11.
Kuondoka ghafla kwa familia hii kuliwashangaza sana wenzao. Hawakuelewa kwa nini walikuwa wanaacha maisha mazuri kwao nyumbani kijijini Nyagacho.
Akasema, mama, unaona tunakuja hivi, tunakuja kupikia kwa heri. Nikawauliza kwa heri ya nini? Ati mimi tunaokoka.
Baada ya muda, familia hii inasema ndugu hao wawili walianza kupiga simu.
Kama kuna wakati walikuwa wanaitisha hema, yani tent.
Jumbe zilianza kupungua hadi kufikia mnamo Aprili mosi mwaka huu, ambapo mpwa wa Mishira aliyeitwa Brian na ambaye anaaminika kuwa Shakahola alipotuma ujumbe. Ujumbe huo wa Brian kwa dada yake anayeishi Nairobi ulikuwa wa kuomba usaidizi. Brian akihofia maisha yake, familia hii ikaamua kuwatuma jamaa zao wawili hadi Malindi kutafuta taarifa zaidi.
My brother na my sister wakaenda kule kuchunguza. Wamekuwa wakitupea pale ama kitupasa habari ya kwamba wale watu ambao wanakuwa rescued kutoka pale ndani kwa kichaka hicho cha Shakahola, wanawatambua, wakiwaonyesha mapicha wanawatambua watu wanawajua wako pale ndani.
Familia hii sasa ikiwa na matumaini kwamba wapendwa wao watapatikana kufuatia operesheni inayoendelea ya kuwatafuta manusura.